Nanyi kufuatia kauli zilizotolewa na mkuu wa jeshi la polisi IGP ambazo alizitoa wakati akifanya mahojiano na kituo cha television cha ITV, lakini zimenukuliwa vile vile na vyombo vyenu mbalimbali vya habari. Kauli hizi zina mwelekeo na viashiria vya jeshi la polisi na kwa kweli dhidi ya wananchi. Wamewaita kutoa mwito wa wazi, kwa sababu yeye alizungumza na vyombo vya habari, kutoa mwito wa wazi wa IGP na jeshi la polisi kuacha kujihusisha na matukio ya kisiasa yenye mwelekeo wa kufanya propaganda hasi za kukibeba chama kimoja kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa jeshi la polisi liache, jeshi la polisi lijikite ulinzi na usalama katika kipindi hiki cha maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu, badala ya kujiingiza katika matukio ya kufanya propaganda hasi za kisiasa. Na jeshi la polisi likiendelea na kufanya kazi kama hii, litadhihirisha kauli ambayo ilitolewa na katibu mkuu wa CCM akisema kwamba uchaguzi mkuu. Sasa hii kauli ya jeshi la polisi imetoka wiki chache baada ya vyama vya upinzani kulalamikia kuhusiana na kanuni za uchaguzi, vya upinzani kulalamikia kuhusu kutokuwa na uchaguzi huru na haki, na sisi tukatangaza ratiba ya uchaguzi na tukatangaza kushiriki uchaguzi. Sasa kitendo cha jeshi la polisi kuitoa kauli hii ni ishara ya kwamba jeshi la polisi linataka kuwa washirika wa uwepo wa kutokuwepo kwa tume huru ya uchaguzi, kuwepo kwa kanuni mbovu, kuwepo kwa sheria mbovu ili kuhalalisha wizi wa kura. Jambo hili haliweka na tunawaambia wananchi waipuuze kauli hiyo ya jeshi la polisi, na katika wakati mwafaka Chadema tutawaongoza wananchi kuhusu namna gani uchaguzi huu usiokuwa na tume huru ya uchaguzi uliokuwa na kanuni mbovu, lakini bado tutazilinda kura kwa nguvu ya umma kuhakikisha kwamba sasa namna gani yatafanyika haya ni mambo ambayo ya kimkakati ya kwenye hatua ya baadaye, lakini kwa sasa nasema kauli hiyo ya jeshi la polisi ipuuzwe. Kwa hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, jeshi la polisi limezungumzia kwa mara nyingine tena juu ya shambulio ambalo sisi tuliwaeleza wazi kwamba lina mwelekeo wa kisiasa alilofanyiwa mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Na IGP, wakati jeshi la polisi likisingizia uchunguzi unaendelea, ametoa kauli yenye mwelekeo wa kwa mara nyingine tena jeshi la polisi kwamba Mwenyekiti Mbowe, tofauti na taarifa ya jeshi la polisi inayosema kwamba alikwenda Royal Village sijui kwenye starehe, Mwenyekiti Mbowe hakukanyaga Royal Village wakati wowote tarehe 8 au tarehe 9. Na iwapo jeshi la polisi lina ushahidi, maana jeshi la polisi ndio limetoa tuhuma hii ya uongo baada ya tuhuma za uongo za wabunge wa CCM bungeni na spika, jeshi la polisi litoe mashahidi na ushahidi juu ya uongo huu ambao jeshi la polisi limeamua kueneza awali na waziwazi, na sasa IGP ameamua kurudia tena kuweka mashaka juu ya taarifa ya uchunguzi kuhusiana na mwenyekiti Freeman Mbowe. Na kumekuwepo na maneno haya ya kwamba mwenyekiti alikuwa amelewa sijui. Jeshi la polisi jitokeze. Na kwa kweli madaktari vile vile. Sasa kwa hatua iliyofikia ni vizuri madaktari waka kwanza dereva alikwenda kuripoti hilo tukio polisi baada tu ya kumkimbiza mwenyekiti hospitali. Alikwenda kutoa ripoti tukio na PF3 ikatolewa. Na dereva akarejea baadaye kwa ajili ya mahojiano. Na dereva amefanyiwa mahojiano kwa siku kadhaa. Kitu ambacho kilikuwa na ubishani wa muda mdogo kati ya polisi na dereva ilikuwa ni swala la polisi kumlazimisha kumhoji bila uwepo wa wakili wake, ambayo ni haki ya kisheria. Mara baada ya haki hiyo kutekelezeka, wakili alipokwenda kwenye mahojiano, mahojiano yaliendelea na aliondoka akarudi, akaondoka akarudi, wamemhoji kwa mara kadhaa. Na kwa sababu polisi wameamua kusema, ni vizuri na sisi tukasema wazi kwamba ni bahati mbaya kwamba katika jambo hili, kwa lengo la kuhamisha mjadala, jeshi la polisi badala ya kufanya uchunguzi huru, jeshi la polisi limekuwa likiwaita baadhi ya watu kama ni mashahidi, alafu baadaye wanaanza kuwahoji kwa vitisho na kuwafanya kama vile ni watuhumiwa, wakiwalazimisha kuandika maelezo ya uongo ambayo polisi tayari wameshatoa hadharani, na wengine kuwapiga. Na mmoja wa watu ambaye walimfanyia hivyo ni mfanyakazi wa ndani wa mheshimiwa mbunge, alikuwa mbunge Joyce Mukya. Walifanyia vitendo vya namna hiyo, wakimlazimisha kuandika maelezo yanayoshabihiana na kitu ambacho polisi wameshakisema hadharani ili kuhalalisha uongo wao. Katika mazingira namna hii, tuliona ni vyema wale ambao wanaitwa wakapata haki ya kuwa na mawakili ili wasilazimishwe kuandika maelezo ya uongo kuhalalisha uongo ambao umesemwa tayari hadharani na jeshi la polisi. Na hii imekuwa ni mfululizo, ndugu wanahabari. Matukio ya namna hii ya kujaribu kutengeneza mazingira ya kuhalalisha uongo yameendelea Dodoma, yakahamia mpaka Dar es Salaam wakati mwenyekiti Mbowe alipolazwa katika hospitali ya Aga Khan. Zimefanyika jitihada za viongozi wengi waandamizi wa polisi kufika Aga Khan kujaribu kutafuta taarifa, wakidhani kwamba mwenyekiti Mbowe hakuumizwa kama ambavyo chama kilieleza na kama ambavyo hali halisi ikijidhihirisha. Na taarifa nilizopokea mimi, kati ya watu ambao walizunguka sana hospitali ya Aga Khan ni pamoja na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Mambo Sasa, na wengine wa jeshi la polisi. Sasa baada ya jitihada zote hizo ili kutafuta mazingira ya kuhalalisha huo uongo, huu mfumo wa upotoshaji ukasambaza taarifa ya uongo ya mitandao ya kijamii ya kilichoitwa X-ray ya mwenyekiti, wakiongezea maelezo kwamba hii ni uthibitisho kuwa mwenyekiti Mbowe hakuvunjika mguu. Wakati nilipozungumza na nyinyi vyombo na vyombo vya habari hapa, niliwaeleza kwamba tunafanya utaratibu wa kumleta mwenyekiti Mbowe Dar es Salaam wakati huo tarehe 9 nilipozungumza na nyinyi, ili afanyiwe uchunguzi wa kutosha wa kitabibu kuhusiana na madhara ambayo ameyapata kutokana na shambulizi hilo. Kwa alipofikishwa hospitali ya Aga Khan, ilibidi kufanya uchunguzi kwenye maeneo mbalimbali ya mwili yaliyokanyagwa na watu ambao walimshambulia. Sasa katika mwili wa binadamu, kwa Kiswahili wote tumezoea kuita tu mguu, lakini mguu una sehemu mbili. Kuna sehemu ya unyayo wa mguu, foot, na una sehemu ya mguu kwa umoja, kwa upana wake, kwa maana ya kwa Kiingereza leg. Sasa wao, kwa sababu mwenyekiti alichunguzwa maeneo mbalimbali, alifanyiwa x-ray maeneo mbalimbali, wakachukua x-ray ya sehemu ya foot, yani kipande cha mguu ambacho kilifanyiwa uchunguzi ili kuona je chenyewe kimeathirika au la, ambacho hakikuwa na kuvunjika. Wakaacha x-ray iliyopigwa sehemu ya leg ambayo ndio inaonyesha kwamba wapi amevunjika, wapi ameumia, wapi amepata madhara yaliyosababisha mpaka afanyiwe operesheni, alafu wakasambaza kwenye mitandao ya kijamii ili kujaribu kupotosha ukweli na kuendelea kuhalalisha uongo uliokuwa unasemwa kwamba hakuvamiwa, eti alikuwa amelewa chakari kwa uongo wao na kwamba ameanguka, ili kuhalalisha huo uongo wa kwamba hakuumia. Kwa haya yote haya tumelazimika kuyasema kwa sababu tumeona baada ya taarifa potofu ya polisi ya tarehe 12 tulidhani kwamba polisi sasa itaendesha uchunguzi huu kitaalamu na kutoa hitimisho la kitaalamu. Ni bahati mbaya kwa kauli hii ya IGP aliyoitoa inaashiria kwamba bado jeshi la polisi linajihusisha kwenye propaganda hasi. Katika mazingira hayo, hatuna imani na uchunguzi unaofanywa na jeshi la polisi, kama ambavyo kwenye tukio la Mheshimiwa Tundu Lissu tuliwaachia nafasi, hawakuchunguza ipasavyo, tukatangaza kutokuwa na imani na uchunguzi wao. Hatuna imani na uchunguzi ambao unaendelea kufanywa na jeshi la polisi, na chama kinaendelea kutafakari. Kauli imetoka jana, chama kinaendelea kutafakari hatua za ziada za kuchukua, lakini katika hatua hii kwa sasa tungependa wananchi wapuuze hizi njama za jeshi la polisi kutumika kuhalalisha kauli za uongo zilizotolewa na spika na wabunge wa CCM katika kipindi hiki cha uchaguzi ili kuchafua Chadema na kuchafua viongozi wa Chadema katika wakati ambapo tunajiandaa kwa ajili ya kuwaongoza Watanzania kufanya mabadiliko makubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo ni jambo la pili ambalo nilitaka nilizungumze. Jambo la tatu na la mwisho ni IGP amesema vile vile kwenye taarifa yake kwamba wanamsubiri Mheshimiwa Tundu Lissu ili arejee makamu mwenyekiti wa chama taifa ili wamhoji. Yaani anachokisema IGP, Mwenyezi Mungu amepishia mbali, namshukuru Mungu kwamba amelinda uhai wa Mheshimiwa Lissu. Anachokisema IGP ni kwamba jeshi la polisi, kama Mheshimiwa Lissu asingekuwepo, jeshi la polisi lisingeweza kufanya uchunguzi. Katika mazingira namna hiyo, jeshi la polisi linapaswa likiri hadharani tu kwamba limekwishashindwa kuchunguza tukio hili. Na badala yake IGP atoe majibu kwa umma, kwa sababu amezungumzia kuhusu ujio wa Mheshimiwa Lissu. IGP atoe majibu kwa umma, ni kwa nini mpaka sasa yeye cha habari tajwa tarehe 23 Disemba ya mwaka jana, yaani mwaka 2019, nilikuandikia barua rasmi kuomba ulinzi wa polisi kwa ajili ya makamu mwenyekiti bara wa chama chetu Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye amekuwa akiishi nje ya nchi kwa ajili ya matibabu tangu Septemba 7, 2017. Mheshimiwa Lissu amekamilisha matibabu yake na sasa hadi ninapoandika barua hii leo, na licha ya kukuandikia ujumbe wa kukukumbusha wa Januari 7 mwaka huu, bado hujanipatia majibu yoyote ombi letu. Kimya chako hiki hakipendezi, afande IGP. Kama unavyofahamu, jaribio la mauaji dhidi ya Mheshimiwa Lissu lilizua maswali mengi sana ambayo hadi leo hayajapatiwa majibu na jeshi la polisi ambayo ndio lenye jukumu la ulinzi wa raia. Jeshi la polisi ndio lenye jukumu la msingi la upelelezi wa makosa ya jinai kama shambulio hilo. Mara kadhaa wewe mwenyewe na viongozi wa kisiasa wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi umetoa taarifa za kutatanisha juu ya upelelezi wa shambulio dhidi ya Mheshimiwa Lissu, mkidai kwamba jeshi la polisi limeshindwa kufanya upelelezi kwa sababu ya Mheshimiwa Lissu na dereva wake kuwa nje ya nchi. Iweje leo Mheshimiwa Lissu anaomba rasmi ulinzi wa jeshi la polisi ili aweze kurudi nyumbani, halafu jeshi la polisi linapata kigugumizi kutoa jibu la ombi hilo? Tunafahamu wapo watu viongozi wa umma wasiokuwa viongozi ambao wamepatiwa ulinzi na jeshi la polisi katika nyakati tofauti. Hakuna hata mmoja miongoni mwao hao tunaowafahamu ambao wamepatiwa ulinzi huo ambaye aliwahi kushambuliwa kwa namna na katika mazingira ya shambulio dhidi ya Mheshimiwa Lissu. Mambo yote haya hayatoi taswira nzuri ndani ya nchi yetu kwa jeshi la polisi na kwa vyombo vya ulinzi na usalama wa nchi yetu. Hatupendi taswira mbaya kujengeka juu ya jeshi la polisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Ninakuomba majibu ya barua yangu ya awali. Mpaka ninavyozungumza na nyinyi leo, IGP hajawahi kujibu barua wala kutoa kauli yoyote kwa umma. Badala ya kujibu masuala ya msingi kama haya, IGP anaamua kutoa kauli potofu juu ya viongozi wa Chadema na mashambulizi ambayo wameyapata. Kumbukeni, shambulizi la Mheshimiwa Mbowe linashabihiana na shambulizi aliyofanyiwa Mheshimiwa Lissu. Tofauti tu ni kiwango cha madhara na aina ya shambulizi lililofanyika, lakini mazingira ni yale yale. Sasa katika mwaka huu muhimu wa uchaguzi